Mtazamaji wa Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Leo nakuletea mtaa kwa mtaa na mradi wa TASIP. Hii ni fursa kwa vijana wa Dodoma hususan ambao wanafanya kazi za sanaa. Sanaa yoyote ile, iwe ya uchongaji, iwe ya ufinyanzi, iwe ya kuchora, hiyo ni sanaa pia. Sasa mradi wa TASIP, hii ni fursa kwako kijana Mtanzania mwenzangu ambao unanitazama sasa hivi kupitia Uhondo TV Online. Kama bado haujajua ni wapi ambapo utaweza kupata au kuwasiliana na watu hawa wa TASIP, bado tucheck sisi Uhondo, tutajua ni jinsi gani ya kukupata. Lakini pia mtaa kwa mtaa inazidi kuendelea, imeanza tarehe 15 mwezi wa 5, itaisha tarehe 5 mwezi wa 6. Sasa hujajua wapi, basi changamkia fursa. Vijana wanazidi kupita mtaani, wanazidi kuandikisha wasanii mbalimbali ambao wanafanya kazi ya sanaa. Inaweza ikawa ni fursa kwako mtazamaji, inaweza ikawa ni fursa kwako wewe msanii ambao unajishughulisha na shughuli mbalimbali za sanaa. Twende tukatazame mtaani kitu gani ambacho kinaendelea, kitu gani ambacho TASIP wanakifanya huko mtaani. Ikumbukwe na hii TASIP mtaa kwa mtaa. Mimi naitwa Fadhili Komba. Mtazamaji wa Uhondo TV, kama kawaida yetu TASIP mtaa kwa mtaa inazidi kuchanja mbuga. Nipo na moja kati ya wasanii ambao tayari wameshafanya registration, tunazungumza naye. Mambo vipi?
Poa jamaa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Mauridi Silvanus Songoro.
Okay. Tumeona umeshajisajili katika mradi wa TASIP.
Ndio.
Vipi mradi umeuonaje?
Mradi nimeuona vizuri, nimefurahia sana, tena sana. Tena nashukuru serikali kwa sababu nimeona ni staili tu nzuri ya kutuinua sisi mafundi, hata na wafanyabiashara wadogo wadogo, nimeona ni vema sana. Niwashukuru tu kwa kweli. Kwa hiyo hiyo ni fursa kwetu, ni kuichangamkia tu sisi walipo. Ndio.
Tayari wamekwambia kwamba ukishajiingiza katika mradi unaweza ukakopa. Tayari umeshakopa?
Bado kukopa ndio kwanza leo tumejisajili kukopa bado. Kwa hiyo kadri siku tunavyo, kwa sababu ni kwamba tumeona ni kujipanga tu kwamba nifanyeje, niwezeshe, nikuweje, mtaji wangu ukue. Kwa hiyo style mojawapo ndio ni kama hii hapa. Kwa hiyo cha kufanya mimi nitajipanga tu, alafu taanza kukopa. Nikianza kukopa mdogo mdogo tu, alafu nitafika kwenye lengo, kwa sababu lengo sio laki mbili, laki tatu. Lengo ni kwenye milioni, milioni mbili. Alafu ukiangalia kazi yetu jinsi ilivyo, ni kazi ambayo inataka mtaji mkubwa. Inataka mtaji. Kwa hiyo kwa kazi yetu ukichukua laki tano haikusaidii. Kwa hiyo sana sana ni kwenye milioni 2, milioni 5. Kwa hiyo ukipata pesa hiyo kidogo unaweza ukafanya kazi na kieleweka unafanya kazi gani. Mtaji utakuwa umekua. Yeah.
Unawaambiaje vijana wengine ambao wanafanya kazi za sanaa bado hawajajisajili katika mradi wa TASIP? Una nini la kuambia vijana kama hao?
Yani na washauri vijana wenzangu kwamba mradi ni mzuri sana, tena sana. Tena naona kama mradi endelevu. Kwa hiyo vijana ambao hawajawahi kujisajili, wajisajili. Wajisajili na mwisho wataona faida yake, wataona faida ya mradi. Kwamba mradi ni mzuri, kwa hiyo wachangamkie tu fursa kwa Dodoma. Umeona imekuwa ni jiji, kwa jiji na mambo mengi. Ndio tunaanza kuona fursa kama hizi hapa. Kwa hiyo lengo nia yetu sisi ni kujipanga tu, tuone tunafanyaje na vijana wenzangu wajisajili waweze kukopa. Mkopo upo, ni rahisi tu, haina hata vigezo. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Mambo vipi?
Safi bana.
Unaitwa nani?
Naitwa Bwana Benjamin Katete.
Benjamin Katete, mradi wa TASIP tayari umeshafika mikononi mwako na tayari umeshajisajili.
Ndio, tayari ni mwanachama tayari. Yeah.
Una nini la kuzungumzia kuhusu mradi huu?
Ya mradi kama ulivyotambulishwa kwangu na nikauelewa, kwa maana ya kwamba unaweza ukanisaidia kujulikana zaidi nje na ndani ya Tanzania kwa fani ninayoifanya, na hatimaye hata wageni au wenyeji wanaohitaji huduma kutoka kwangu wakanipata kwa urahisi. Kwa ni jambo ambalo nimelifurahia. Yeah.
Unajishughulisha na sanaa gani?
Mimi nipo kwenye ufundi upande wa aluminium. Nashughulika na vioo, madirisha, milango, makabati ya ndani. Ndio shughuli yangu na ndio sanaa ninayoijivunia kufanya. Yeah.
Unadhani mradi wa TASIP utakuwa ni rafiki kwako?
Huu mradi utakuwa ni rafiki kwangu kwa maana wateja wengi sasa hivi wanapenda kuangalia vitu kupitia mitandao, na pia hata ukitoa mitandao nitajulikana zaidi na hata kuiwezesha taifa wangu kutambulika kwamba fani nilionayo wapo watu ndani ya taifa ambao wana fani kama hiyo, na ikawa ni faida kwangu na kwa nchi yangu. Yeah.
Kumekuwa na wasanii wengi ambao wanafanya kazi za sanaa mbalimbali, lakini zikija fursa kama hizi wanakuwa wanapuuzia. Wewe una nini la kuambia watu kama hao?
Ninachoweza kuambia kwamba unapokimbia fursa ni kujichelewesha kufanikiwa. TASIP imekuja kusaidia kuwaweka watu kutoka hatua A kwenda hatua B. Ulikuwa una shilingi 100, sasa unaweza ukakopa 30,000 na kuendelea mpaka ukafika milioni 5 kupitia TASIP. Ni jambo jema, ni jambo zuri ambao kama mtu au kijana au msanii kama mimi unaweza ukatumia ili kufanikisha sanaa yako na ikatambulika kimataifa.
Mimi naitwa Heri Albert Mbalanga.
Mradi wa TASIP umejisajili?
Ndiyo.
Unauonaje mradi wa TASIP?
Ni mradi mzuri ambao unatusaidia mafundi.
Toka umejisajili mpaka sasa hivi kuna kitu gani ambacho umekipata?
Mambo ni mengi kwa kweli kuyaelezea, ila tu cha msingi labda kuhamasisha wengine ambao hawajajiunga wajiunge, wataona ambacho kimo ndani humo.
Kwani kuna rafiki yako yote ambaye bado hajajiunga na huu mradi?
Kuna wengine bado tunawasaidia kuwaelimisha wengine pia waweze kuelewa, kwa sababu wengine bado hawaelewi.
Unaambiaje watu kama hao?
Nawaambia ndio hivyo, waendelee kuangalia matangazo mbalimbali, kwa sababu kuna mabango ambayo yamebandikwa, waendelee kuyasoma. Haya, kama wanashindwa basi wawasaidie hata mafundi wengine pia wameshajiunga, ili waingie nao waelekezwe wafanyaje, wasaidiwe, maana ni mpango ambao ni mzuri.
Ukipata mkopo sasa hivi na TASIP, kitu cha kwanza utafanyia nini?
Ni kuboresha biashara yangu.
Kuboresha iweje kutoka hapa au utakuwaje?
Si unajua tena kuboresha biashara kama hivi ni kulikuwa nahitaji kununua vitenge vingi, kwa sababu sasa hivi hapa limeshakuwa jiji, kuna watu mbalimbali wanahitaji kununua nguo. Tunashona nguo tunawauzia.
Ushauri wako kwa vijana wengine ambao bado hawapendi kujishughulisha na shughuli yoyote, lakini tumeona mama umethubutu, umeamua unafanya kazi ya ushonaji.
Ushauri wangu ni kwamba vijana sasa hivi wasibweteke, maana sasa hivi hapa ni kazi, kama rais wetu anavyosema, hapa ni kazi. Kwa hiyo lazima na sisi vijana waamke wafanye kazi. Kama sisi wamama tunaamka, basi na wenyewe pia wajitahidi wafanye kazi kwa bidii, ili waje wale maisha mazuri baadaye.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Bundu Boniface Bazanie.
Umeupokeaje mradi wa TASIP?
Huu mradi kwa kweli, kwa sababu nilikuwa sijajua, labda kwa maelezo yake nilivyosikia, nafikiri utakuwa ni mzuri.
Maelezo uliyasikia.
Nimesikia kabisa, naona kama una manufaa.
Una nini la kuambia wafanyakazi wengine ambao wanafanya kazi za sanaa kupitia mradi huu wa TASIP?
Mimi nafikiri tu nawaambia kwamba wajiunge. Kwa jinsi nilivyosikia, kama una faida hivyo, kama kuna mikopo, nawashauri wajiunge na wenyewe hivi. Wajiunge.
Kwa mfano ukaja hatua ya kupata mkopo, ni kitu gani ambacho utakifanyia kupitia mkopo huo?
Nafikiri mimi nilikuwa natamani nipanue, niongeze ofisi, chukue ofisi kabisa ndani, niweze kuongeza cherehani, ikiwezekana nitafute mafundi wengine, niweze kuwaajiri wengine hapo.
Ulisema unaitwa nani?
Bundu Boniface Bazanie. Aya.
Naitwa Sauli Mpoki, ni mratibu wa mradi huu wa TASIP.
Tumeona mradi wa TASIP tayari umeshaingia Dodoma na vijana wanazidi kuchangamkia. Kwa nini mlikuja na hii idea ya mtaa kwa mtaa?
Yeah. Mtaa kwa mtaa ni idea ambayo tuliona ni njia rahisi ya kuwafikia, kwa sababu unajua mwanzo tulikuwa tunasajili kwa kupitia vikundi, lakini unaposajili kwa kupitia vikundi unaruka watu. Kuna watu ambao unaruka kwa sababu hawako kwenye vikundi lakini wako mtaani. Kwa hiyo ukipita mtaani maana unakusanya watu wote ambao wapo mtaani. Kwa hiyo ndio maana tukuja na idea hiyo, na tulianzia Dar es Salaam, ndio maana tumekuja hapa Dodoma pia.
Dar es Salaam mlitembea mikoa yote na wilaya zote?
Yeah, Dar es Salaam so far tumefanya wilaya zote, lakini kwa maana ya mtaa kwa mtaa tumefanya wilaya mbili. Tumefanya Kinondoni na Ubungo, lakini kusajili tu kawaida tunaendelea na hizo wilaya zingine za Dar es Salaam. Yeah.
Tujue vipi kwa sasa kwa hapa kwa wakazi wa Dodoma wategemee ni wilaya ngapi ambazo zitawafikia na hii huduma ya mtaa kwa mtaa na TASIP?
Lengo ni kupitia wilaya zote, lakini so far sasa hivi tunaanza na hapa Dodoma mjini, hususan hii tarafa Dodoma mjini. Tunataka tuone matokeo ya hapa ndio yatatupelekea tuende hizo wilaya zingine. Yeah.
Tayari mmeshaanza toka ile Jumatano kama sikosei, mpaka kufikia hii leo, mwitikio wa watu umeuonaje?
Mwitikio ni mkubwa sana, watu wamejitokeza kwa wingi, muda ndio hautoshi, lakini watu wajitokeza sana kusajiliwa, ila muda kwa sababu kuna watu watendaji ambao tunafanya nao kazi wanaenda, muda wa kazi unakuwa umeisha, lakini pia muda wa kufuturu watu watakajiandaa kuja kwenda kufuturu ndio kinachokia kikwazo, lakini mwitikio ni mkubwa sana, watu wanajitokeza sana kwa wingi kwa maana ya kutaka kusajiliwa.
Umegusia swala la muda hapa sasa, na nikataka kupitia yale makablasha ni kwamba mwezi wa 6 tarehe kama 5 hivi mnastopisha, mnaweza mkaongezea muda kidogo?
Yeah, muda kwa maana usajili kama timu kwenda mtaa kwa mtaa, sisi kama sisi hapana, hatutaendelea mtaa kwa mtaa. Tunachokifanya ni kwamba kutakuwa na form, wale ambao watakuwa hawajajiandikisha wakati huu kwa kutumia tablets, sasa hivi tunatumia tablets, vifaa vyetu vya kazi, watatumia, tutaacha form kwenye ofisi zao za serikali za mtaa, wataweza kujiandikisha, kwa sababu sasa hivi mtaa kwa mtaa tunataka tuhamishie Arusha. Kwa hizo tarehe ndio maana tulipanga hizo tarehe kwa ajili ya Dodoma, lakini so far sasa hivi tunaenda Arusha pia. Yeah.
Tayari wakazi wa Arusha wameshapata taarifa hizi kwamba TASIP inakuja Arusha.
Sure. Hivi ninavyokuambia Arusha tunaendelea na usajili, lakini sio mtaa kwa mtaa. Ndio kama ilivyokuwa hapa Dodoma. Sio kwamba tulikuwa hatujaanza kusajili. Tushaanza kusajili lakini haikuwa mtaa kwa mtaa. Yeah, kwa Dodoma, Arusha sasa hivi wanaendelea kusajili, ila tukienda sisi ni ile ya mtaa kwa mtaa afu then tutaondoka.
Neno la kuambia sasa kwa wasanii wa Dodoma ambao wanajihusisha na sanaa tofauti tofauti, na mradi tayari umeshafika, unaonekana ni una faida kubwa sana kwa wasanii. Una nini la kuambia wasanii?
Wasanii wa Dodoma cha kuambia kwamba tunaamini. Ndio maana ukiangalia kwanza kwenye mradi wetu tunasema jitambue, tambulika inalipa, ndio kauli mbiu yetu. Hii ndio fursa pekee ambayo tunaamini wao inaenda kuwakomboa kama wasanii. Hivyo basi wajitokeze kwa wingi kwa maana kusajiliwa na waweze kupata manufaa ya mradi kama ambavyo sisi tumekuwa tukiwaambia kwamba mradi huu una manufaa mengi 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 sana.